إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. إخواني في الله، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zanguni wapenzi watukufu, wapenzi wa Maalim Shabani Online, natumai hum mzima wa afya, na kama una maradhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuafu maradhi yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba kwa dhati yako na utukufu wako, waponyeshe waja wako waliokuwa vitandani. Ya Rabbi, waja wako wasiopata ndoa, ya Rabbi wape ndoa. Kuna wanawake mpaka sasa hawajaolewa, ya Rabbi, kwa huruma yako na utukufu wako na kwa utukufu wa maneno yako haya Qur'an, ya Rabbi, nakuomba kwa iza yako wape waume waliokuwa wema, na wale ambao hawajaoa basi ya Rabbi nakuomba kwa mapenzi yako wape wanawake waliokuwa wema. Mwenyezi Mungu aikubali dua yetu, Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Ikhwani fillah, kwa nini nimesema hivi na nimeomba dua hii? Kuolewa ni neema wallah, wala haolewi mtu kwa ujanja, wala haolewi mtu kwamba yeye ni mzuri sana. Wangapi wazuri kupita kiwango leo wanatamani waje waolewe hata na msukuma mkokoteni. Nimepiga mfano wa msukuma mkokoteni, sokana kwamba kazi ya kusukuma mkokoteni si kazi. Yawezekana kutokana na uzuri wake alitaka aolewe na watu wenye kumiliki maviete na magari mazuri, maghorofa na ghasia kadha wa kadha, lakini baadaye Allah hakujalia mpaka inafikia hatua anatamani hata yule mtu wa hali ya chini amuoe, na pia hata hajaolewa. Na kuna mtu anahitaji kuoa mpaka leo kashapeleka barua zaidi ya 10 za kataliwa. Ndugu yangu, ndio maana nikasema yule asiyopata mume Mwenyezi Mungu ampe mume aliyokuwa bora, na yule asiyopata mke Allah amjalie mke mwema. Mwenyezi Mungu atukubali sote. Leo ndugu yangu mtazamaji, kwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kuwa na waume na wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kuwa na wake, lakini wake hawa hawasikii, yani ndani masikilizano hamna, aidha mke hamsikilizi mumewe au mume hamsikilizi mkewe. Yani mke amekuwa kama vile wanasema kama mwanajeshi, kama vile mwanajeshi analionya jeshi vitani, analosema yeye ndio hilo hilo. Na mwanamke hasikii mara nyingine ushauri wa mumewe na kila analoambiwa hamtii mumewe. Hivi ni vitimbi vya Ibilisi na Shetani, kwa sababu wakati mnauana mlikuwa mna mapenzi mazuri. Leo ikitokea huyu amsikilize huyu na huyu amsikilize huyu, basi ndani yake hapa kunakuwa shetani ameingia. Au mtoto hamsikilizi baba yake, au mtoto hamsikilizi mlezi wake. Inawezekana ikawa ni mlezi au baba, lakini anakwepo hasikii kwa lolote. Sasa ikifikia hatua hii unatakiwa ufanyeje? Ndio kuna aya nitazisema hapa, zisome aya hizi kwa utaratibu huu, kwa idhini yake Rabbu Jalla Jalaluhu. Huyo mtoto atasikia na huyo mume atakusikiliza unachokihitaji kwa kheri, lakini na kama ni kwa shari basi asisikie hivyo hivyo. Wale watakaofanya kwa lengo la kujiona, mfano wanawake wengine hutaka kumweka mume kiganjani, yeye ndio mwenye kauli ndani, basi Allah asikubali hiyo dua, na inshallah hatukubali. Ya Rabbi, mimi nafundisha dua hii kwa lengo watu wakubaliane kwa wema ili kuidhibiti ndoa kwa idhini yako ya Allah.
Yeyote atakayefanya kwa lengo la kutaka kumdhuru mume amweke kiganjani, au mwanamume amfanye mkewe awe kama tahila, akitoka nje ya ndoa asiulize, akifanya hivi asiulize, basi yeyote atakayesoma dua hii isikubalike. Na yeye mwenyewe ya Rabbi umdhalilishe, kwa sababu anafanya mambo sio sawa sawa. Tumieni dua hii katika mambo ya haki na kwa ajili ya kutetea maslahi aliyoyaweka Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile ni ndoa, kama kukuruzuku mtoto. Mtu anatoka na kwenda kwa mganga wa kishirikina, anakwenda kule anamwambia mke wangu mimi anisikilize. Hivyo una akili timamu kweli? Yaani unamchukua mkeo ampeleka kwa mganga wa kishirikina ili akusikilize. Mmoja katika watu aliniletea kesi hapa, ananiambia bana, mke wangu mpaka leo tayari anatembea na yule mganga wa kishirikina, mimi hanitaki tena na sijamuacha, na hata kulala nalala huko huko. Sababu ilikuwaje? Au nilimpeleka mimi amtibie kwa sababu alikuwa jeuri jeuri. Subhanallah. Ndio maana mkaambia watu rejeeni katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, msiendi kwa waganga wa kishirikina. Mwingine anakwenda kwa mganga, bana, mume wangu nataka mimi nalosema anisikilize, nikiomba pesa anipe yoyote ninayotaka, chochote ninachokitaji mimi basi anisikilize. Matokeo yake anakwenda kule anamfanya mume linakuwa kama tahila. Matokeo yake mume anagoma kwenda kazini pasi na sababu. Matokeo yake mume anakuwa tu yuko nyumbani. Tusiende kwa waganga wa kishirikina. Maneno yetu Allah aliyotuumbia yanatosha, kashatunadia kwenye Qur'an. Wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Wala yazidu dhalimina illa khasara. Allah anasema tumeiteremsha Qur'ani kuwa ni ponyo. Allah hakusema kwamba ni ponyo ya jambo gani, shifa jambo gani, iwe maradhi ya ndoa, iwe maradhi ya mke na mume, iwe maradhi ya mwili, lakini Qur'ani ni shifa, imekuja kwa ajili ya kurekebisha kila jambo. Acha kumpeleka mumeo kwa mganga, acha kumpeleka mkeo kwa mganga, mwisho wa siku utachukuliwa mkeo. Ndugu yangu mtazamaji, aya ni hizi hapa, tutazisoma. Ni Surati al-Insan au Surati Dahr. Sura hii utasoma kwa idadi nitakayoelekeza inshallah. Utasoma kwa utaratibu huu. Mfano, utakuwa na glasi ya maji. Mimi hapa na kikombe, na wewe utakuwa na kikombe, sio mbaya. Ukichukua glasi hamna tatizo, utajaza maji, lakini ujazo kama huu kwa kikombe kama hichi, na glasi iwe hata ikiwa glasi kubwa sio tatizo. Utajaza maji yako. Ukishajaza maji utayaweka hapa. Ukishaweka hapa maji yako utasoma hii sura. Kwanza utaleta istighfar, astaghfirullah alazim kulla dhanbi wa atubu ilayhi. Alafu utamsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam istighfar mara 100, alafu utamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam mara 100, kisha mueleze Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, nakuomba nitakabalie dua yangu hii, usiponijibu wewe Allah subhanahu wa ta'ala nikamuombe nani? Jishushe kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi, mimi nisipoomba na ukanijibia wewe, usipomrekebisha mume akanisikiliza kwa kheri, au mke wangu akanisikiliza, mimi nikamuombe nani? Niende kwa washirikina? Rabbi, utanichoma moto. Na kuomba ya Rabbi, dua yangu hii kubali. Mbembeleze Mwenyezi Mungu na jishushe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu azza wa jalla atakubali dua, kwa sababu Allah ndo ahadi yake. Anasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Yeye hujibu dua za waja wake wanapomuomba, lakini watu tatizo wanachanganya. Ana mihilizi ndani, ana mitalasimu ya ajabu ajabu imefungiwa ndani, huku anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Utakubaliwa vipi kwa Sheikh? Qur'ani kazi yake ni nini sasa? Chukua maji yaweke hapa, alafu ulete istighfar mara 100, salatu ala nabi mara 100, kisha anza kusoma ukiwa umeelekea kibla na udhu wako vizuri. Utasoma hii sura, bismillahir rahmanir rahim, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Mwisho hapa. Hii aya ni mbili hizi aya mbili, aya ya kwanza mpaka ya pili utaisoma mara 113. Alafu ile mara ya mwisho utarudia kipande kinachosema faja'alnahu sami'an basira, faja'alnahu sami'an basira, faja'alnahu sami'an basira mara 70. Utarudia kipande hicho. Utaisoma aya sura hii aya hizi mara 113. Yani utaanza hapa hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu samian basira. Hii utarudia, utasoma kwa utaratibu huu nilioelekeza mara 113, kisha hii faj'alnahu samian basira, ile mara ya mwisho ya 13, ile ya mwisho utarudia kipande hichi faj'alnahu samian basira, utarudia mara 7, huku mdomo wako ukiwa katika maji namna hivi, pumzi inaingia mle kwenye maji. Kisha maji haya mpe mkeo kama akusikilizi. Kama hawezi kunywa hivi, basi mweke kwenye maji ya kunywa, atakunywa tu. Na mume hivyo hivyo, kama mume akusikilizi kwa yale mambo ya kheri, mtilie kwenye maji yake ya kunywa. Kila siku fanya. Utafanya utaratibu huo kwa muda wa siku 7, utafanya kwa siku 7, siku 14 mpaka siku 21. Kwa uwezo wa Allah, mume huyu lazima atageuka tu, lazima atageuka tu, atakusikiliza kama katika mambo ya kheri. Na kama unakusudia shari, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla asikukubalie dua yako na irudi hiwe nakama kwako. Ndugu yangu mtazamaji, isome hiyo dua, Allah atawafanyeni wepesi katika ndoa zenu na Allah atawahifadhi na mashakili mbalimbali. Zisomeni hizo aya, Qur'ani yetu inatosha, hakuna haja kwenda kwa washirikina. Ndugu yangu, tunarudia kuwasisitiza wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku chochote, basi tuna shida ya kompyuta, tuna shida ya kamera, tuna shida ya vifaa hivi. Ndugu yangu mtazamaji, kokote duniani ulipo unaisikia hii clip, tunafanya na tunafundisha watu kuzuia wasiende kwenye ushirikina kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamna anayetulipa kwenye hili, basi changia sadaka yako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuna mambo mengi mengi mno ya kuwaelekeza mkafanya wenyewe, na ni mepesi tu, si mazito. Mimi mara nyingi nawaelekeza vitu ambavyo hata wewe waweza ukavifanya, na yule ambaye hana na hawezi kusoma hizi, basi sisi tuna maji special tumeyasomea dua hizo, insha Allahu Taala. Wewe njoo yachukue, gharama ni ndogo sana, sadaka ndogo sana. Basi mpe mumeo awe anakunywa, au kama ni mke awe anakunywa, au ni mtoto, atakusikiliza kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, usiache kufuatilia chaneli yetu hii Maalim Shabani Online TV kwenye Facebook, jina la Maalim Shabani. Ndugu yangu mtazamaji, tunakuomba kama Allah amekuruzuku chochote, uko mbali, nguvu ya kamera pia huna, basi tutumie tasadaku yako, na wallahi tutakuja kuwaonyesha kile tulichokinunua, wala hatutaki kwa ajili ya kujinufaisha sisi wenyewe, la hasha, au kujinufaisha mimi, la hasha, kwa ajili ya maslahi yenu, ili muendelee kudarasika zaidi kwa vile msivyovijua. Tuna shida ya kamera, tuna shida ya kompyuta, kamera nzuri, ili tupate kufanyia kifaa chetu hichi ni dhaifu mno. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.